Mimi naitwa Mpinga Shari on this one, nipo na ndugu yangu kabisa mwana Msimbazi. Linalotokea kesho linajulikana tarehe 5 Novemba, ile siku ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu kinoma noma, na tumekutana nao watu Mabibo hapa, ni Mabibo sokoni. Kaka, inakuwaje mwana Msimbazi kindakindaki?
Shwari vipi? Eh, kama kawaida.
Kabla ya kesho mzee wangu, jezi tayari zishavaliwa.
Ah, uhakika, uhakika.
Kwa nini uhakika?
Tunawapiga nyingi yule jamaa kesho.
Mna
Zaidi bao tatu.
zaidi ya bao tatu.
Eh.
Kinachokupa nguvu kitu gani?
Na nani yule?
Kibu au kinakupa nguvu nini?
Eh?
Na kinakupa nguvu nini? Kibu Dennis au kinakupa nguvu kitu gani?
Ah, huyo Kibu mgeni rasmi.
Eh.
Achana na Kibu. Kibu ni mgeni pale kuna nani? Kuna
Phiri au nani anakupa nguvu wewe?
Moses Phiri wa kwanza. Wa pili nani? Baleke. Baleke yani Baleke kesho anapiga goli hizi tatu. Ile hatiki ya nani? Hatiki ya huyu mzee wetu kesho inalipwa.
We.
Eh.
Hat-trick ya
Ya huyu mzee wetu Kibu Denis anatamba kwamba yeye ana hat-trick haijalipwa. Kesho italipwa na huyu Jean Baleke.
Jean Baleke.
Eh.
Sasa kapangwa. Kwa mfano ndo kama hajapangwa, kwa sababu nyinyi mashabiki huaga mnamlaumu sana kocha akiwa hajapanga matakwa yenu. Kuna watu ambao nyinyi mnawahitaji lakini kocha inakuwa tofauti. Kwa mfano tukiangalia Misri, Cairo, Al Ahly pamoja na Simba, kuna watu mwanzoni walianza yalikuwa sio matakwa ya mashabiki. Unayemtaka wewe Jean Baleke kwa mfano ndio hajapangwa inakuwaje?
Vyovyote vile Baleke kesho hata ingie dakika 70 atapiga bao tatu.
Hata ingie
Dakika 70 atapiga bao tatu. Mimi nakwambia hilo kwa sababu Jean Baleke amefunga uwanja pale Misri, Jean Baleke amefunga Morocco.
atapiga bao tatu.
So hao Topolo ashinde kuwafunga baba kesho.
Lakini utopolo kila mtu anashinda sasa hivi. Azizi anaweza akakuweka, Skudu anaweza akakuweka, Mzengeli ndo kabisa. Afu wewe unasema kwamba unatamba kabisa kwamba oya kesho mechi ya kwetu kwa sababu ya uwenyeji mliokuwa nao au kitu gani?
Sasa hao wameshindwa kuwafunga hata IHEFU. Hawa Max Nzengeli yupo, sijui Pacome kaingizwa, sijui nani wanalalamika. Oh, sijui kikosi hiki sio ni nani walete Yanga. Baba Simba yule dogo alisalimu kesho yeye ndo anakaa pale golini. Oh, sio kama ndo anapanga Manula. Kesho Manula akai anakaa Ally Salim na tunawapiga vizuri kesho.
Wewe unaona anatosha Ali Salim kwa sababu kutokana na ukubwa wa hii mechi?
Amecheza dabi mbili zote ana clean sheet kwa Yanga. Amecheza mechi kubwa Ahly, amecheza mechi kubwa na Wydad Casablanca. Kwa hiyo dogo hana hofu wala hakuna wasiwasi.
Hakuna wasiwasi.
Hakuna wasiwasi.
Lakini ubora wa Yanga unaozungumziaje? Kwa sababu nao sasa hivi wamekuwa watu fulani wako vizuri kinoma noma. Nao wanatamba pia. Huu mchezo wanaotaka zaidi kutokana na dabi ya mwisho ulimkanda, kwa hiyo ana hasira zaidi yeye. Unaonaje ubora wake?
Wanajitahidi lakini dabi yao wao ni na Azam, sio na Simba.
Simba kwa dabi yao nani?
Ahly. Yaani ucheza Simba na Ahly Afrika kwanza wao uone. Ndio timu ya kwanza hapa kumleta Arsene Wenger.
Arsene Wenger kaletwa kwa taratibu za kanuni za CAF.
Simba ndio timu ya kwanza kumleta hapa nchini Arsene Wenger, Benjamin Mkapa. So Simba hata wewe mwandishi habari yenyewe unajua wewe.
Mimi najua kaja kwa mujibu wa kanuni ya CAF, lakini sio Simba ndio ilomleta.
Mechi ilikuwa na.
Simba ilikuwa ni ya Simba na
Sasa kumbe kama sio mechi angekuja hapa?
Inawezekana angekuja.
Asingekuja.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Arsene Wenger, rais wa CAF, rais wa FIFA wote wameletwa na Simba Sport Club.
Simba ndio imewaleta wao hapa kwa sababu Simba asingekuwa kwenye michuano ya hii Super League. Hapa asingekuja huyo rais wa FIFA, rais wa CAF wala nani wala Arsene Wenger, Benjamin Mkapa.
Sasa tuelekee kwenye dabi ya kesho, siku ya kesho, dabi kubwa kabisa ya Kariakoo. Ingawaje nyinyi mnasema Simba sio dabi yao da Young Africa, lakini sisi tumezoea hivyo. Kesho umesema wanakula goli tatu. Tatu bila.
3-0 Kabisa.
Kabisa.
Na hii umeona hii hali ya hewa hii ndio kabisa ndio anapagawa.
Lakini hali ya hewa wanasema ni ndo miezi yake, lakini nyinyi
Sasa toka juzi washaanza. Oh, mvua inanyesha, Simba wameroga mvua na walijua jana mvua ikunyesha, leo mvua imenyesha na kesho mvua ipo. Sina kwambia.
Kwa hiyo jua mpaka Jumatatu.
Jua hadi Jumanne, kwa sababu Jumatatu inabidi tushangilie ushindi na mvua yetu. Jumanne ndo hapa hali ya hewa kwa safi.
Jumanne ndo hapa hali ya hewa.
Ehe.
Sasa basi kwa upande wa unajua kocha Gamondi. Gamondi ni kocha wa Young Africa, lakini tumeona katikati hapa kwenye mechi zenu za Simba Sport Club huwa anahudhuria na ikaenda mbali zaidi.
Na msemaji wa Simba akamkaribisha pale ahudhurie mazoezi pale Bunju Arena, Mo Arena. Hili swala wewe kwa upande wako unalionaje? Ni kweli anakuja kuiba mbinu au ni mtu ambaye kwa sababu anapenda mpira anakuja kuzuia mpira?
Wewe unapojua sio yule sio Gamondi, hata aliondoka alikuwa anakuja mani kwa kuangalia mechi za Simba. Yaani Simba sasa hivi Yanga jinsi walivyo hawahofii zaidi Simba, wanamhofia zaidi kocha, kwa sababu kocha toka asajiliwe na Simba hajawahi kufungwa na timu yoyote kwenye ligi kuu.
Ha? Hajawahi kufungwa na timu yoyote.
Hajawahi kufungwa na timu yoyote kwenye ligi kuu.
Sasa mnaelekea katika, tuachane na ligi kuu sasa, tuachane na dabi. Mnaelekea katika kimataifa sasa. Mnaelekea kwenye klabu bingwa. Huko klabu bingwa mnajionaje? Mtaishia robo kama ilivyozoeleka kushia pale robo mpaka wenzenu, majirani zenu, watani zenu wakaleta jina la mwaka robo kwa sababu imezoeleka hivyo na wao wamefika mpaka fainali ya kimataifa.
Sisi kwanza kuingia robo sio mara ya kwanza. Mimi naamini kama hii huu mwaka wa 4. Wao wameingia fainali ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi tunajua hii michezo jinsi ya kuicheza. Sasa tukiangalia Wydad Casablanca, basi tunachukua alama. Tukija kwa Mkapa hapa tunachukua alama. Yaani sisi sasa hivi hata kule ningekuwa awepo Ahali, awepo Express de Tunisia, awepo Wydad Casablanca, awepo sijui na Mamelodi Sundowns, sisi robo finali tunaingia.
Kwa nini mnasema hii swala ya robo sasa? Kwa ufupi mnaingia robo, mnafika mpaka nusu na kadhalika, mnaweza mkapiga hatua nzuri zaidi kuliko msimu uliopita?
Kwa msimu sisi tunakwenda nusu finali.
Kabisa.
Na sio nusu finali nakwambia, ni finali, ni finali. Sababu sasa hivi ukiangalia yani ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati wani wote wanamhofia Simba.
Kwako kwa siku ya kesho ungetamani kikosi gani kianze mwanzoni? First 11 yako ilikuwa ni ipi labda?
Kesho Alisalimu golini pale, Inonga huku Mohamed Shabalala hapa aje akae nani mtoto wa Morogoro mwenzangu ule Shomari Kapombe, Kanuti, Ngoma, Baleke, amweke na Fili Boko na kae benchi.
Boko. Kwa nini akae benchi? Tuanzie na hapo hapo. Kwa nini akae benchi bwana?
Mwili unataka, akili inataka, mwili hautaki.
Lakini matakwa yenu, matakwa ya kocha, kocha anamhitaji zaidi Boko na ndio maana huwa anampanga kwenye mechi ngumu.
Sasa si labda kwa huruma. Kwa sababu ninavyojua kocha wa Simba mara nyingi ni mtu wa huruma.
Sasa huruma, kwa hiyo kwa maana hiyo kumbe kocha wa Simba Master Objective Robertinho ni mtu wa huruma. Kwa maana hiyo nani huyu wanamuita John Raphael Boko anawekwa kwa huruma na si kitu kingine.
Ni huruma tu kwa sababu wewe angalia ile Simba uje umweke Fili pale inakuwaje? Umweke pale Fili na Baleke kama inakuwaje? Sema ni huruma za kocha ndio maana amchukua Boko anamweka ndo pale.
Vipi kuhusu Onana? Naye anastahili kuwekwa kwenye mechi ngumu kama ya kesho? Kuanza, sio kuwekwa, anaweza kuwekwa muda ile kuanza.
Hata kuanza anacheza. Unajua hata Kibu mashabiki tulisema yule sio mchezaji. Hamna kitu, lakini kocha akasema mimi nimekaa na Kibu mazoezini na nimempa mpaka zawadi. Na tulimwona kama kocha, kocha vipi mbona kama hatumuelewi? Unampaje Kibu zawadi wakati kuna watu wengi? Lakini dakika mwisho mwenyewe kwamba akajua atakifanya, ametuaminisha na kweli mpaka sasa hivi sisi tumeelewa kwamba kocha ana upeo wa mpira.
Kocha ana upeo wa mpira. Paulo naona kesho goli tatu anakula mtu.
Goli tatu. Kama utakwenda siku hiyo utarudi, wewe njoo hapa utanikuta.
Mkikandwa mkikanda nikufuate, tutazungumza.
Mimi nikikandwa. Nikikandwa, umesema nikikandwa?
Ukikandwa ukikanda unaniruhusu nikufuate tuje tuzungumze tena.
Kukandwa wewe lifute. Wewe labda hapa usije kwa sababu mimi nimemkanda au naye pia Yanga.
Hapana, nimesema mimi naongea kisoka zaidi. Ukimkanda mtu ni ruksa na ukikandwa pia kwa sababu lolote linaweza kutokea.
Wakunikana sasa hivi kwanza mimi hamna kwenye ligi hii. Yaani ligi yetu sasa hivi hapa Bongo hapa wakunikana mimi sasa hivi hapa hakuna. Kwa sababu wao walimtegemea Ihefu, Ihefu nimempiga.
Bwana anasema wakumkanda hakuna. Wao walimtegemea Ihefu na Ihefu huyu jamaa kalipa kisasi pale, kamsaidia ndugu yake kashinda. Anasema kesho goli tatu, tatu mnungi. Wanapiga goli tatu na furaha inaendelea zaidi kwa wanamsimbazi Simba Sport Club. Langu jina anaitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani. Bado tunaendelea kuongea na wananchi, tunaendelea kuongea pia na wanamsimbazi. Kila mtu analeta tambo zake zile za siku ya kesho. Hii ni Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Thank you.